Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema ametangaza kuwa chama chake kinapanga kuwashtaki polisi. Hii ni baada ya kujeruhiwa katika makabiliano na maafisa wa polisi mapema wiki iliyopita. Wine, mkosoaji mkuu wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, alisema alipigwa na gesi ya kutoa machozi iliyorushwa na polisi wakati wa maandamano hayo siku ya Jumanne. Awali chama chake cha NUP kilisema Bobi Wine mwenye umri wa miaka 42 ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi alipigwa risasi mguuni huku polisi wakisema alijikwaa na kujijeruhi.
We are going to sue these criminals in their individual capacity. We also want to tell them that we're not going to give up. We are going to very soon resume our legal and constitutional activities all over the country.
Alisema afisa wa polisi alinyunyuzia mabomu ya kutoa machozi kupitia paa la wazi la gari lao wakati yeye na wanachama wa chama hicho walipoondoka kwenye mkutano katika mji wa Bulindo, takriban kilomita 20 kaskazini mwa Kampala.
My driver saw them coming, and because he knows how they usually behave, he very quickly rolled the windows of the car up. Unfortunately, the roof of the car was still open. So one of the police officers climbed on our car and pepper sprayed inside the car through the open roof. Now, this forced us to come out of the car. And as soon as we came out of the car, one Robert Kuzara, who is the DPC of Kira Police Station, ordered and shouted, "Shoot him!" Turned around, grabbed the tear gas canister from one of the police officers and threw it to us. The canister exploded on my leg, shattering my shoes and harming me so bad.
Wine aliruhusiwa kutoka hospitalini siku ya Jumatano baada ya kufanyiwa upasuaji kutokana na jeraha lake. Mwanamuziki huyo aliyegeuka kuwa mwanasiasa na chama chake cha NUP kwa muda mrefu wamekuwa mwiba kwa upande wa Museveni. Wine ambaye alimpinga kiongozi huyo mkongwe katika uchaguzi wa mwaka 2021 amekamatwa au kuwekwa chini ya kifungo cha nyumbani mara kadhaa na mikutano ya chama chake wakati mwingi kutawanywa kwa nguvu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Free for liberty together we